Katika msimu ujao.
Okay. Samatta, kitendo cha kuficha vikosi, kutovitangaza mitandaoni huenda ndo moja ya siri ya kupelekea timu Samatta kufungwa.
Hapana, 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 hapana. Hapana, haikuwa hivyo. Kitendo cha nafikiri msimu ujao ukiwa unaanza, naomba hii watu waiweke. Kuna baadhi ya voice note nilizishika kutoka upande wa pili wakiwa wanawashawishi wachezaji wangu wasicheze. Kwa hiyo nikaona bora nifiche ili upande wa pili wasijue ni wachezaji gani ambao nitakawatumia. Na hii voice note nitaitoa katika maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo watu wa hold on, watakuja kusikia. Upande wa pili wanasisitiza na kuwaomba wachezaji ambao walijua kwamba wanacheza katika kikosi changu wasicheze au warudi katika kikosi cha kwao.
Kwa maana hiyo Alikiba amekufanyia fitna.
Anafanya nyingi sana, anafanya nyingi sana, anafanya.
Okay, ndani ya uwanja labda ambapo amefanya maybe labda fitna. Tunazungumzia upande wa fitna. So mpira wa miguu ni is all about fitna na hii ni vita.
Yeah. Yeah.
Vitu gani ambao unahisi kafanya kwa ajili ya wewe kupelekea kushindwa game ya leo?
Ndio. Mimi
Wachezaji wamekosa penalty pale. Huenda labda naye wameuzwa.
nafikiri reality ilikuwa ni tofauti ya ukiangalia vikosi vyote viwili. Tumecheza kandanda nzuri, timu Samatta imecheza vizuri, imepata draw katika dakika 90. Ukienda kwenye penalty ni zinakuwaga zinaga mwenyewe. Wanasemaga penalty haina mwenyewe. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sisi tulikuwa na bahati mbaya leo na wao wamepata ushindi. Kwa hiyo still niko proud na kikosi changu kwa sababu hatujapoteza mchezo ndani ya dakika 90.
Okay, wengi wanaamini labda Samatta angeendelea kucheza huenda ushindi ungepatikana dakika 90. Huenda umehofia kuumia labda kwa ajili ya kujiandaa na ligi na michuano mingine.
Hapana, ukiangalia michezo yote ya Nifuate katika season 5 ambazo tumecheza, labda ni season 1 au season 2 ambazo mimi nimemaliza dakika zote 90 kwa sababu ya kuwapa nafasi wachezaji wengine nao wacheze. Kama tunavyofahamu Nifuate ni kwa ajili ya watu. Kwa unapokuwa na wachezaji, nafikiri kila mmoja basi aingie kiwanjani acheze ili kuweza kutoa msaada ambao amekuja na ana nia ya kuufanya.
Okay, sawa. Neno moja kwa Alikiba.
Aache kufanya fitna.
Shukrani sana bro.
Samatta, ni kitu gani hii project imekuwa endelevu sana, kila mwaka inafanyika, so unatamani msanii gani mwingine ambaye ana uwezo akaingia kwenye hii kampeni na pia mkafanya vizuri?
Mimi sitamani tu wasanii peke yake, natamani watu wengi ambao ni wana ushawishi kwa jamii waweze kufanya, aidha wafanye na sisi au wafanye wao kama wao. Nia na lengo ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. So kama wana uwezo wa kukifanya, wana uwezo wa kukirudisha kwa jamii, wafanye, aidha wajumuike na sisi au waende wafanye wao kama wao, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anatuchagua kwa reason, kwa sababu Mungu anapokuchagua manake ameacha watu wengi sana, na anapokupa mafanikio kwa njia yoyote manake anaamini anakupa na unaweza kurudisha kwa wengine. Kwa hiyo watu waje tufanye pamoja au wafanye wao, lakini kuwe na aina nyingi ya charity ambazo zinarudisha kwa jamii.
Na pia tumemwona Harmonize mwaka jana pia alitamani kucheza, alifanya mazoezi na mwaka huu kafanya vile vile. Ni kitu gani ambacho kinamkwamisha hasa hasa baada ya kukaribia mechi kama hizi hapa inakuwaje?
Mimi nafikiri ratiba zake zinakuwa hazijakaa vizuri. Kwa mfano leo nadhani ana show Kongo, Goma Kongo. Nadhani ana show. Kwa hiyo hata mwaka jana ilikuwa hivyo, alikuwa anaenda Mwanza, kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri ratiba, kwa sababu yeye ni msanii wa muziki, anakuwa anapishana na ratiba hizi. Lakini naamini itakapofika kipindi hana ratiba, basi tutajumuika pamoja katika kucheza kiwanjani. Asanteni.